Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Thomas Kambek IFG. Leo kwenye exclusive interview niko na Dalton Gwiji pamoja na waumini wao wa Winners, au si bana? Leo tutapigana mastori kuhusiana mali machache kuhusiana na wao na life yao sasa hivi. Tulimzoea Dalton Gwiji alikuwa sio msomaji kabisa, alikuwa ni mtu wa kitaa, wa kitaani kabisa. So leo tumemuona kwenye mavazi ya uniform, tunapenda tujue hii hali imeanza toka lini, au sio bana? Inakuwaje?
Poa.
Uko poa? Mishe vipi?
Poa.
Nakuona umependezea na uniform yako hiyo.
Yeah, mimi ni 11 mimi.
Toka lini?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Da, darasa ngapi?
La tano.
Hongera sana. Wewe inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Eh, fresh kabisa.
Mishe vipi? Unaitwa nani?
Grace.
Grace. Unasoma darasa ngapi?
Na tatu.
La tatu. Wewe ulikuwa unasoma toka mwaka gani?
Kwanza mwaka 2002 mpaka hivi 2023.
Ndio bado unasoma.
Ndio.
Ya, hongera sana.
Asante.
Wewe inakuwaje?
Safi.
Kishikaji eh? Umepiga swafi sana hapo.
Yaani niko bomba ise.
Andosaji.
Asante sana.
Umetii masharti ya shule.
Haya, nimehitimu kabisa kama kawaida.
Yeah.
Yes.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Justin Alex.
Justin Alex.
Yes.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22.
22.
Yeah.
Darasa la ngapi?
Darasa la 4 kabisa ya.
Kabisa yani. Labda tungependa tuelewe kitu kimoja, una ushirikiano gani na Dalton Gwiji Amin mtumishi Majaliwa?
Mtumishi Majaliwa ni kama vile mtumishi wetu ambao tuko pamoja katika kundi la Winners na waimbaji wa gospel kundi la Umoja kama kawaida.
Yeah. Kabisa.
Yes.
Nakubali sana.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakubali. Oye, inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Mishe vipi?
Poa.
Kitabasamu fulani hivi kwa mbali.
Mm.
Unaitwa nani?
Salome.
Salome.
Eh.
Ya, unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Okay. Una miaka mingapi?
15.
15.
Mm.
La tatu.
Eh.
Uko vizuri sana. Labda tungependa tuelewe una ushirikiano gani kati yako wewe na mtumishi Majaliwa?
Ni mtumishi tu.
Yeah.
Amekuja kuokoka kanisani kwetu, alikuwa kwenye mambo ya dunia, Mungu akamsaidia
Yeah. Yeah. Akamuinua kabisa.
akamuinua.
Alikuwa kwenye mambo ya dunia. Hivi sio ya dunia?
Kama shule.
Yeah.
Vya duniani.
Au sio bana? Oi, oi, inakuwaje? Sogelea huku, sogelea mic, inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Fresh kabisa.
Naona pamoja na Yesu tunatabasamu. Unaitwa nani?
Yeah, ni raha kabisa. Mimi naitwa Jacob Seal.
Jacob Seal.
Yes.
Sauti ya upako fulani.
Ndio.
Nakubali sana.
Yes.
Hivi kwenye kanisani pale una cheo gani?
Yeah, mimi pale kanisani sina cheo chochote ila mimi ni mwimbaji tu pale.
Yeah.
Yeah, tunamtukuza Bwana kupitia nyimbo pale.
Yeah, nakubali sana.
Yes.
Unasoma darasa la ngapi?
Mimi la tano.
Kabisa.
Ndio.
Anasikia hili ilikuwa ni kundi la watoro ile, au sio?
Yes, yani watu ambao tulikuwa tumechukia masomo ndo sisi yani.
Unakubali? Nakubali sana.
Yeah, Ndio.
Watu ambao hawapendi kusoma kabisa. Da. Ukikutana na msomi ni vita hapo.
Hiyo ni kweli.
Yeah, sogea, sogelea mic bro, sogelea mic.
Yes.
Wewe inakuaje?
Safi baba.
Uko poa?
Salama.
Harakati.
Safi kabisa.
Zingine nikaje?
Zote ziko poa.
Okay?
Yes.
Una miaka mingapi?
Kwa sasa nina miaka takriban 20 hivi.
20.
Yes.
Okay? Unasoma darasa la ngapi?
Hapa hivi nimeingia darasa la 5.
La tano.
Yes.
Okay? Tungependa kujua wewe na Majaliwa kuna ushirikiano gani hapo kati?
Ndio, mimi na Majaliwa kwanza tulijuana kitambo, na pia ikawa kwamba ameingia katika mambo ya kidunia, lakini ashukuriwe Mungu kwa kusudi lake akawa tena amemvuta na kumuita katika neema yake.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo nikamshukuru Mungu kuona tena rafiki yangu tumerudiana na kuwa pamoja katika Kristo.
Nakubali sana.
Ndiyo baba.
Kabisa. Yaani jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeah. Okay bro, sogelea mic. Yeah. Sogelea mic, sogelea mic. Inakuaje?
Namshukuru Mungu kabisa.
Uko poa?
Yeah.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Profesa Akisa.
Profesa Akisa. Wewe profesa?
Kabisa. Profesa kabisa, ila sio kwa shule, ila ni profesa kama jina tu.
Yeah. Kabisa.
Kabisa.
Hivi una miaka mingapi?
Ya 22 kwa sasa.
22.
Yeah.
Okay. Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 5.
Okay. Wote na la tano ambao walikuwa wapendi shule.
Kabisa kabisa, yani hamu kabisa na kiu cha kusoma kilikuwa kimeondoka kabisa.
Yeah. Au ni joto joto ya mwanzo mwanzo, ikifika katikati tena mnakata au vipi?
Amna, Kwa jinsi kiu kimekuja, ni lazima kabisa tumalize mwaka kabisa kabisa, hilo tumeliweka akilini mwetu.
Yeah. Kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Au mlifukuzwa kanisani?
Amna, sio kwamba tumefukuzwa, bali ni kitu tu kimekuja ndani ili tusome tena kwa sababu ya kufurahisha pia jamii ya.
Yeah. Asante sana.
Asante.
Okay. Mambo vipi? Au tayari? Inakuwaje?
Safi bwana.
Kwema?
Kwema.
Harakati.
Safi tu.
Naona mpole fulani hivi.
Yes, katika Kristo hakutakiwi watu ambao wanapaparika sana na hali za maisha.
Nakubali.
Yes.
Katika Kristo tunatulia.
Yes, tulia, amani ya moyoni yani.
Yeah. Amani ya moyoni.
Yeah.
Hivi ni nani?
Joshua Mika.
Joshua Miki.
Yes.
Yeah. Una miaka mingapi?
20.
20.
Yes.
Labda tungependa tufahamu unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 5.
Darasa la 5.
Yes.
Nyie ndio wale watu ambao mlikuwa hamtaki kwenda shuleni kabisa.
Yaani kihakika katika harakati za kumtafuta Mungu tulikuwa tumeona kwamba huku kama vile kuna uzuizi fulani, lakini Mungu akawa ametufunulia, akawa ametuambia kwamba elimu ni bora sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukaamua tuelekeze mawazo kwenye elimu huku, ndio maana tumefika mahali hapa.
Au sio?
Yes.
Okay. Hivi elimu ni mambo ya kidunia au ni mambo ya Mungu?
So unajua elimu ziko kwenye nani, kwenye vipengele mbalimbali. Lakini elimu hii tunayoifuata hapa college leo ni elimu ambayo inaweza ikatufacilitate katika maisha ya kimwili kabisa.
Yeah.
Yes.
Kabisa.
Yeah.
Cause niulize swali moja. Hivi mziki wa Bongo Flava ni mziki wa kimungu au wa kishetani?
So mziki wa Bongo Flava, unapoutazama kwanza mziki wa Bongo Flava, kwanza ndani ya mziki wa Bongo Flava mna utukufu sio wa Mungu. Ina maana utukufu unaotuma mziki wa Bongo Flava uweze kutembea sana ulimwenguni, mule ndani muko spirit ambaye si ya Mungu.
Yeah, ni wa nani? Sio ya Mungu. Ndio maana wanatembea sana.
Yes. Yes, ndio maana
Kwa shetani ana nguvu kumzidi Mungu.
amna shetani hana nguvu kumzidi Mungu.
So kwa nini ukazungumza kuwa Bongo Flava ina spirit ya shetani ndio maana inaenda viral sana?
Lakini yes, kwanza tujue kwamba ulimwengu huu au dunia hii ina mfalme wake ambaye ni shetani.
Yeah. No. So nasema dunia ina mfalme wake ambaye ni shetani. Sawa. Ambaye aliumba dunia ni nani?
Muumbaji wa dunia ni Mungu.
So kwa nini useme mfalme wa dunia ni shetani?
Yes, Mungu ameumba ulimwengu wote, ameumba vyote vilivyomo, lakini mamlaka ameyaacha.
Yeah. Yeah.
Ni kama sisi alivyotuweka hapa ili tuwe wafalme, lakini kwa kuwa tumejisahau, tumenyang'anywa nafasi hiyo, ndiposa ibilisi akawa ametureplace hapo kwenye nafasi hapo ya ufalme wa ulimwengu.
Yaani Mungu alimkabidhi shetani wamiliki hao.
Hamna, Mungu hajamkabidhi shetani, bali maamuzi yetu wanadamu tulipopotoka katika Edeni, ndiposa tukawa tumenyang'anywa hiyo nafasi na zile zote miliki ambazo Mungu alikuwa ametumilikisha sisi kama viumbe vyake au wapendwa wake, shetani akawa amepata opportunity ya kwenda kuzichukua zote hizo nafasi.
Ila imekuwaje? Yeah. So, niulize swali moja. Ni kitabu gani ambacho kilisema karama isiyotumika itanyang'anywa na kupewa mwingine?
Okay, asante sana. Kwenye swala la karama isiyotumika itanyang'anywa na kupewa mtu mwingine.
Yeah. Na kupatiwa mtu mwingine. Yeah.
Kikweli kitabu hicho sina uhakika, lakini nahisi kiko kwenye nyaraka za Mtume Paulo, hususan sana kwenye Wakorinto.
Yeah. Yeah.
Yes, kama sio wa kwanza pale atakuwa ni wa pili, lakini ile aya na sura siwezi nikavieleze vizuri, labda nitafute kwanza kwenye Bible.
Asante sana. Yeah.
Yes.
Wewe kaka, inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Ya.
Salama kabisa. Hivi unaitwa nani?
Salama kabisa. Naitwa Christopher Fidel.
Christophe.
Ya.
Una miaka mingapi?
Na miaka 17 sasa hivi.
17.
Ya.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 5.
La 5.
Ya.
Hapo watu ambao walikuwa wapendi shule.
Ya.
Kabisa yani.
Ya.
Ulikuwa upendi shule.
Ya.
Hivi kwa nini?
Ah, si unajua tena shule kipengele kikubwa sana yani.
Kipengele. Mnafosiwa na wazazi.
Ya.
Yaani hapa mmekuja kupoteza muda tu.
Hapana, sio kupoteza muda.
Yeah.
Tunakuja kufanya ili turidhishe wazazi.
Kabisa.
Ya.
Kuridhisha wazazi.
Ya.
Nakubali sana. Yeah. Naona unanikimbia mkubwa, unanikimbia.
Siwezi nikakukimbia bana, bado ulikuwa shwari ndugu yangu.
Inakuaje? Uko poa?
Niko poa.
Nakuona umependezea na uniform.
Nimependeza, unaona nimependeza kama mwanafunzi.
Lakini kama mwalimu fulani hivi.
Alafu nastahili kuwa mwanafunzi. Ah, mwalimu mwanafunzi.
Yeah, geukia kamera, geukia.
Mimi ni mwalimu mwanafunzi bana.
Mwalimu mwanafunzi.
Yes.
Au sio?
Au sio ndugu yangu?
Darasa la ngapi?
Mimi nipo darasa la 5.
La 5.
Yes.
Mtu asiyependa shule.
Ah, yawezekana ni mtu asiyependa shule, lakini hivi jinsi nilivyoingia kwenye shule nikawa mpendaji wa shule.
Yeah. Yeah.
Ko kipindi cha nyuma kweli asikudanganye mtu, nilikuwa sipendi shule.
Yeah.
Maana mimi niliacha shule ilikuwa 2019 nikiwa kule kwenye section ya agronomy kule Amitie.
Yeah.
Kwa nilivyoingia darasa la 5 ikabidi niache kusoma, lakini baada ya siku zinavyoendelea kusonga nilianza kuingia kanisani.
Yeah.
Ila nilipoingia kanisani nilikuwa namtumikia Mungu, lakini kwa sababu Mungu ametuweka sisi kuwa nuru ya ulimwengu, na ili nuru iweze kuangaza ni lazima wawepo watu ambao watasimamia ile nuru.
Yeah. Yeah.
Na sisi kama nuru inatakiwa ikabidi Mungu atupeleke shule, atuambie kuwa huko nako kunafaa, ili sisi ambao ni msaada wa jamii, ili jamii wakituona sisi ambao ni Wakristo tunasoma, nao watakuja watasoma kabisa.
Kabisa. Kwa uliamini katika Mungu pia kusoma kufaya au vipi?
Katika Mungu kusoma kunafaa kutokana na mambo unayoyasomea. Maana endapo nikienda kusomea mambo ya kusema mambo ya kuana au mambo ya kuiba, hiyo elimu ni bandia katika Mungu. Maana hayo ni mambo ambayo hiyo,
Elimu bandia. Hiyo elimu inapatikana wapi ya kuuana hiyo ya kukili watu?
nisikilize nilivyosema, endapo nimeweka kama mfano, ina maana kwamba mfano ni kitu kisichokuwa na uhakika. Endapo naweza nikasomea, nimesema hivi, yawezekana naweza nikaenda sehemu wanafundisha elimu ya kuiba au kuana, si wachawi wanafundishana kuana, si ni elimu wanazozipeana kule. Kwa unapoenda kule hapo unakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, na wewe kuzimu ni halali yako.
Yeah.
Kwa elimu kama na hiyo haitakani na Mungu. Na hii normal school ambayo tunaita normal school, hii shule ya kawaida, hii kwanza inatufanya sisi tufanye nini? Tujue kusoma na kuandika. Alafu tunapojua kusoma na kuandika, tunapoenda kule kwa Mungu, kwa sababu hii Bible inatakiwa tusome. Sasa siwezi nikasoma maneno ambayo yameandikwa ndani ya Bible endapo mimi sijakuja kusoma, sijapata elimu ya kawaida huko. Yes. Alafu huku kuna elimu nyingine ambayo tunapewa courses ni zingine tu. Unakuja kukuta ni tofauti, kama vile courses za sayansi, kuna mambo mle wamempinga Mungu, lakini unakuja kuangalia ni hivyo, twende hivyo tu. Yes.
Au sio? Nakubali sana.
Amen.
Dalton Gwiji, mtumishi Majaliwa.
Bado wengine, bado wengine.
Bado nani? Kiongozi nakuaje?
Nzuri, kwema.
Kwema. Sauti ya Kongwe.
Ndio.
Nakubali sana. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Malipo Msanto.
Malipo Msato.
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka takribani 21 hivi.
21.
Ndio.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 5.
La 5.
Ndio.
Mtu asiyependa shule.
Hamna, sisi tayari tumeshakuwa na madiplom, ila tunarejea tena ili tuendelee kuchaji akili.
Yeah. Yaani una diploma.
Ndio.
Mbona sasa urudi shule usitafute namna nyingine ya kuongeza akili yako au kuongeza ufahamu?
Hamna, vitu vingi tumeshavifahamu, inabidi tena tuongeze ili tukuwe nahesabika na sisi tuna diploma 2 au 3 kwenye section tofauti tofauti.
Au sio?
Ndio.
Sawa sawa, nakubali sana.
Ndio.
Yeah. Oi, mtumishi Majaliwa.
Mtumishi Majaliwa.
Sogelea. Oh, inakuaje kaka?
Ah, fresh.
Uko poa?
Poa kabisa.
Harakati?
Ah,
Mpole fulani hivi.
mpole kabisa.
Da, nakubali sana. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Matiasi.
Matias. Ya, unasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma darasa la 4.
La 4. Watu wasiopenda shule hao, vijana. Eti kisa Mungu naacha shule, au sio?
Ndio, kabla nilikuwa
Sasa utajuaje kusoma na kusoma Bible na wakati hujui kusoma na kuandika bro?
Amna, mimi kabla nilikuwa nasoma ila nilikuwa nimeacha.
Yeah.
Lakini kwa sasa tena nimeanza tena, nitaendeleza masomo na kumaliza sasa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hongera sana.
Asante.
Yeah. Labda kuna mwingine. Labda mtumishi Majaliwa ungesogelea hapa ueleze watu mambo matatu kuhusiana na kurejea shuleni.
Kuna wengine. Nilifanya nini? Yeah.
Kwanza ilikugharimu vipi mtu ambaye ulikuwa ushakuwa na brand ukaacha shule? So sasa hivi tunaona tena unaanza shule.
Watoto brand. Ya
Labda tungependa ueleze watu au mashabiki kitu kimoja kuhusiana na umuhimu wa shule kwenye maisha ya kawaida.
shule ina umuhimu mkubwa shule.
Yeah.
Maana ni hiyo ndio inafaa watu wawe na maisha ya baadaye.
Yeah.
Nilikuwa nimeacha shule tu kwa kipindi kile cha ujinga, afu ndio nimerudi na tuko hapa tukawa tumeacha shule, lakini tumesha kuwepo hapa.
Yeah.
Ya tunahitaji tupambane na shule ili tupate kuwa na madiplome, tukue madaktari huko.
Yeah.
Mambo kama na hivi.
Yeah. Hivi shule ni mambo ya kishetani au ni mambo ya kimungu?
Ni mambo ya kimungu, maana hata kwenye Bible kuna andiko ambayo inaongelea juu ya nani ya elimu.
Elimu, au sio? Kwa sababu pale ameandika elimu ni mambo ya kimungu.
Kwenye Bible inaongeleka,
Simwache elimu aende zake.
Yeah.
inaongeleka. Kwenye Bible inaongeleka.
Ila au sio? Nakubali sana. Hiyo ni haya ya ngapi au ni kitabu gani hicho?
Au tuchukue Biblia, mtu mmoja achukue Biblia.
Kitabu gani bro?
No, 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 no.
Ndio tunakwambia, tunaenda live, tunaenda live.
Tutaponda muda. Tutaponda muda jamani.
Acha huyo panga.
Au sio? Jamani, kaokoka au jamaa anakuja na Bible shuleni, au sio?
Methali 4:13.
Okay.
Unawasikia jinsi inavyosema?
Yeah.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike maana yeye ni uzima wako.
Yeah.
Inatosha.
Kabisa yani. Ndio maana mmerudi shuleni. Sasa hapo ambapo mlikuwa mmeacha shule, mlikuwa mjaoni hiyo andiko?
Nakwambia ni kipindi kile cha ujinga.
Kwa huyu, kwa brother sogea hapa. Kipindi uliacha shule, hilo andiko ulikuja lisoma bado?
Sikiliza nikueleze kitu.
Nauliza hivi, kipindi ulikuwa umeacha yeah.
Si ndio hivi nakujibia kwa maelezo. Yes, unatakiwa upate maelezo.
Yeah.
Unaona hilo andiko nikisema tena nikufafanulie, naweza nikakwambia tena kwa kuna maana.
Yeah. Hakuna maana.
Kwa sababu nikikufafanulia mimi naona kuna neno nitakwambia wanaotaka kujua maana hilo andiko na kujua sababu ya kuniuliza kuwa eti kipindi nilikuwa sisomi, je, nilikuwa sioni hilo andiko?
Yeah.
Wasubirie siku atakapokuwa. Kwa wakikua nitakuja kuambia maana hilo andiko.
Nakubali sana.
Yes.
Yeah.
Na wasubiri wakue.
Sogelea mic, sogelea mic, sogelea mic.
Na ndio mshauri anatakiwa ashauri watu baada ya kumaliza kipindi.
Sogelea mic. Okay? Sogelea mic. Yeah, sogelea mic.
Ashauri watu neno kuhusiana na neno la Mungu.
So
Neno la Mungu. Kashana.
labda Dalton Gwiji, utuambie kitu kimoja kuhusiana na uwepo wako hapa shuleni. Je, kuna malengo gani?
Uwepo wangu shuleni.
Yeah.
Ya na malengo tu ya kupata diploma na niende na niendelee na maisha mengine baadaye.
Okay? Kabisa yani. Baada ya kupata diploma shule basi.
Ya nipata diploma naangalia mipango mingine ya baadaye.
Kabisa. Kama ni kurudi True Music inawezekana. Si mipango mengine?
Kwambia mimi nishaokoka.
Ushaokoka.
Kwa nataka turudie tena mara tena turudie manani matapishi.
Umeokoka. Unarudia verse, unarudia verse, au sio?
Kurudia matapishi tena maana kurudia tena kule. Na mimi nimeshaokoka, nabaki tu hapa nipate diploma, niandae maisha yangu ya baadaye, nitafute mke nioe.
Okay.
Ya kama hivi.
Yeah. Mtaani inasemekana kuwa mtumishi Majaliwa hakuokoka bali alikuwa anatoa ni story tu, kwa sababu kwenye hotuba yake au kwenye kukiri kwake akutoa neno Mungu nisamehe. So kwa swala kama hilo na mtaani inazungumzika hivyo, unaweza kuambia nini watu au watu wanaozungumza hivyo?
Ya mtu ambaye ameokoka tutatambua kwa nini? Kwa matendo yangu ambayo mlikuwa matendo yangu yale ya kipindi kile mlikuwa mkiyaona na haya matendo ya kipindi hiki.
Kwa matendo. Yeah. Yeah.
Hamuoni kama kuna tofauti?
Okay? Tofauti kabisa.
Kuna tofauti, nyinyi mwenyewe muangalie tu. Nimerudi shuleni, nibadili muonekano wangu, roho yangu imetakata, kila kitu kimeshakuwa na tofauti.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Roho imetakata kabisa.
Yeah, kila kitu.
Ipo safi nyeupe.
Nyeupe.
Okay?
Nyeupe.
Labda ungependa kuambia nini mashabiki ambao wanakutazama kwa wakati huu hapa, mashabiki wa YG Gospel na mashabiki wa Alexander TV?
Ya mimi nataka tu niwaambie tuko shuleni hapa.
Yeah.
Ya bro ndo ataongea vingi vya kunani kipindi.
Yeah.
Tupo shuleni hapa tunakuja kuchukua elimu na wote hapa na watoto wa Mungu. Hapa kuna watu wa mitume, wa nabii, hapa kuna walimu.
Yeah.
Ya maana tumekuja hapa hatujaja kuja kujaribiwa na mtu, tumekuja kuchukua elimu.
Kabisa. Yeah.
Na najua kuna watu watumishi wa Mungu ambao wanatujua, tulikuwa tukiingia nao dini moja huko Marekani huko. Ya tunataka tuwapatie taarifa kama watoto wao tumeshaingia shuleni, wafanye mpango, maana mimi mwenyewe hapa nakuja shuleni hamna hata daftari hata moja, unaona. Nakuja shuleni hapa hamna daftari, maisha yenyewe ndio hivyo, unajua.
Sasa umekujaje shuleni?
Ni forme yenyewe hapa ni shati tu. Unaona ina kekaki aina aina, unaona mimi mwenyewe yani muonekano hakuna hata muonekano. Kwa hiyo ndio hivyo. Wale marani ndo nani wale watumishi ambao tulikuwa tukiingia nao dini moja hapa kambini, najua hapo Marekani utapata ujumbe huu hapa, waangalia watakavyofanya mpango, maana tuko na madaftari moja moja. Wafanye hata mpango ya mtu na 20 20, ni forme tatu tatu, maana tuko na bidii. Na pia kuna kidogo kidogo ya mchango mchango watu tolea.
Yeah.
Kwa hiyo bro ndo afunge tu kipindi hapa.
Yeah.
Maana ndo mtume.
Nakubali sana. Okay, labda tungehamia huku, kuna mtu mmoja alikuwa nimemsahau. Au sio? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Asina.
Asina. Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
La tatu. Una miaka mingapi?
Hata mimi ni mwanakwaya, acha hivyo hii.
Anajaribiwa.
Tuko kwenye
Mwana mambo?
Niona sasa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Bahati.
Bahati. Unasoma darasa ngapi? Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Au sio? Nakubali sana. Okay, labda ungekuja kutufungia kipindi chetu cha siku ya leo.
Ndio, kwanza kabla ya yote tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetupa pumzi ya kuwepo hapa.
Yeah. Yeah.
Na pia nataka nieleze watu au ulimwengu mzima, maana ulimwengu mzima unatusikia, ni kwamba watu wanatakiwa wamjue sana Mungu, kwa sababu kama wako vile jinsi walivyo ni kwa sababu yupo aliyewaumba. Na watu wanatakiwa kuwa wajue kuwa mambo ya dunia si kitu, na wale wanaosema kuwa mtumishi Majaliwa hajaokoka washikilie hivyo.
Lakini ameokoka kwa sababu wanaposema kuwa kwenye hotuba wa kusikia labda masikio yao yana matege, lakini mle alisema Mungu amsamehe. Ila mimi sina mengi ya kusema kwa sababu yuko kaka yangu hapa, inatakiwa nimpe hiyo heshima, atufungie ibada na atoe ushauri 1 2 3 kwa watu ili waweze kujua.
Ni kipindi hichi sio ibada brother.
Tuweke hivyo, unajua ibada ni kipindi, maana hapa hawa ulionao hapa ni watu ambao wanamwamini Kristo, na yote ambayo anatakiwa afanye inatakiwa iwe ibada.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwanza Mungu atusamee kwa sababu hatujaanza na maombi.
Yeah.
Mungu atusamee kwa hilo, lakini kakangu atatoa ushauri hapa na kufunga ibada kwa maombi.
Kabisa yani. Karibu, karibu, karibu mtumishi.
Asante mama.
Yeah.
Ndio ushauri wangu kwa watu wote, naweza nikasema kwamba unajua katika maisha, maana hapana umuhimu wa hakuna kama kuna kitu, kwa sababu thamani ya hakuna inasimama pale ambapo kunakuwa zero.
Yeah.
Kwa hivyo naweza nikawashauri watu wote kwamba hakuna mtu ambaye aliishi na kuumbwa na kuwekwa bure. Kwa hivyo Mungu anahitaji maisha ya kila mmoja, ya kila kijana, ili tuweze kumtumikia kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu alivyokuwa hapo zamani na kwa sasa amesimama katika kusudi la Mungu.
Yeah. Yeah.
Hivyo kwa kila kijana inambidi naye arudi na kumtumikia Mungu, maana ndiyo kazi ambayo Mungu amekwenda kutuumba hapa duniani. Najua ni hilo kwa ajili ya wasikilizaji na watazamaji.
Yeah.
Asante.
Asante sana. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka I4G. Nilikuwa na kikosi cha Winners, au sio bana? Nikiongozana kibabe zaidi na mtumishi Majaliwa. Sogelea kamera, sogelea kamera.
Awe.
Mtumishi Majaliwa, au sio? Ameanza shule jamaa. Kama alivyosema, msapoti daftari, uniform na kiato ili usimwache elimu bana, usimwache elimu ende zake, au sio bana?
Wote tunataka tufanye vitu kwa bidii.
Behind camera niko director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.